Niko vizuri.
Okay, sawa. Bwana, hongera kwa mchezo kwanza.
Ya, jambo jema ni kwamba kila jeneza na mtu wake. Nafikiri jeneza na saizi ya mtu bonge limepatikana leo katika uwanja wa kumbukumbu ya CCM Sokoine jijini Mbeya. Kama klabu kwa matokeo mazuri kwa sababu ilikuwa lazima iwe starting point hii. Yes, there's no ending point without starting point. Tumefanya vibaya tangu mwezi Novemba umeanza na mwezi Disemba tumeanza vibaya kwa kufungwa na Yanga jijini Dar es Salaam. Kushinda mchezo huu maana yake inaleta morali kwa wachezaji, lakini pia inaongeza kitu kipya kwa wachezaji in terms of psychology. Ismail Mgunda kafunga goli 3 leo kwa maana ya hat-trick, jezi namba 7 mgongoni. Joshua Nyatini goli 2, Zabona Hamisi Mayombe goli 2. Hii imehitimisha idadi ya goli 7-1 katika mchezo huu wa Azam Sports Federation Cup. Kama club pia tunajivunia matokeo haya kwa sababu tunaenda mpaka hatua 32 bora. Malengo ya mdhamini wetu Silent Ocean na Jordan Pure Drinking Water ni kuiona Prisons ikicheza mashindano ya kimataifa msimu ujao. Hauwezi kucheza kugombania ligi kuu ya NBC peke yake, bali unaanzia huku na baadaye kwenye ligi kuu ya NBC. Issue ya leo nyingine nzuri ni kwamba tumefunguliwa dirisha la usajili. Tumefunguliwa dirisha la usajili, tulikuwa tumefungiwa kwa dirisha dogo, lakini mara baada ya rufaa ambayo tulikuwa tumeikata na mapitio kupitia sheria kamati ya sheria na hadhi za wachezaji imeweza kutufungulia na tumepigwa faini ya milioni 1. Sasa tunatakiwa tuilipe kabla tarehe 15. Kitu ambacho nafikiri kupitia Silent hakishindikani, kupitia Jordan hakishindikani, lakini kupitia magereza wenyewe wakiamua anza kalipa hata saizi.
Sawa, mmefunguliwa. Nataka nikumbushe kisa ambacho kilitokea mchezo wa Yanga na Prison. Mliahidiwa milioni 20. Vipi, mlipewa zile milioni 20 ama baada ya kufungwa ni ile milioni 20 iliyeyuka kama maji? Mbona yani hiyo milioni 20 mlipata?
Ya, bwana, no, nafurahi kwa sababu mwandishi na kumbukumbu. Yaani nafurahi kwa sababu mwandishi mwingine ashapata kumbukumbu. Sio kama hili.
Milioni 20 ndio mkishinda, mkitoa sare milioni 10.
Unakuja kujibu sasa ndugu yangu.
Lakini hamkutoa sare wala hamkushinda.
Sikiliza, usile ugali na picha ya samaki. Usile ugali na picha ya samaki. Kwanza sisi ni kama ni watu ambao tuna bahati kubwa kwa hao wadhamini Silent Ocean na Jordan Pure Drinking Water. Kwa nini? Kwa sababu tukicheza mechi tunapewa pesa, tusipocheza mechi tunapewa pesa. Kwa hiyo hata sasa tumepewa pesa. Kwa hiyo sio tu milioni 20 wakati wa mechi.
Mmepewa hii baada ya kuifunga 7 Misitu.
Not only that, but hata mechi inafuata Singida Big Star tutapata.
Hii ya Misitu nayo mliahidiwa.
Kaka, mtoto yeyote tukimchekea tumefurahi, maana anaonyesha baba yuko na mimi. Kwa hiyo sisi tumecheka, mnajua tuko na wao.
Kwa hiyo ile milioni 20 mlizichukua?
20. Ndio maana nikasemaje? Sisi tucheze mpira tunapewa, tusipocheza tunapewa.
Nataka jibu moja. Mlichukua milioni 20 kwa wadhamini wenu siku ile?
Kutoka wapi sasa? Kutoka wapi? Tulifungwa.
Kwa hiyo mkuchukua milioni 20.
Tulifungwa, tumekosa zawadi.
Mmekosa.
Tumekosa ya pale lakini katupa zingine.
Na niliona kweli umeinamisha kichwa, nywele zenyewe kipara unakuna hauna.
Bahati mbaya sana Mwenyezi Mungu amempa kila mtu na kitu chake. Mimi changu najivunia kipara, mwenzangu anajivunia nini?
Sawa. Lakini ulikuwa unakuna siku ile kwa sababu ulikuwa ulikosa.
Ya, mechi ilikuwa ngumu, lakini kwanza tuwaheshimu Yanga. Unajua tulicheza kadri ya uwezo wetu, tulipambana, mwalimu Patrick Okomo Odhiambo na timu yake walipambana, lakini mwisho wa siku ni kwamba tulikuwa kama nyuki wa mashineni.
Hamng'ati.
Ya, tukung'ata.
Hamkung'ata.
Ya, tulipata nafasi nyingi tushinda kuzitumia.
Ulizungumza sana kwamba utakutana na Yanga ungewafunga milioni 20 mngechukua, lakini mambo yakawa tofauti. Kama msemaji wa timu ya Tanzania Prison, inawezekana ya siku ile mlikuwa mnajiona mngekuwa pochi nene, lakini mambo yakawa sio. Una nini la kuambia mashabiki wa timu ya Tanzania Prison?
Huwezi kuwa mpiga gitaa ukiwa kuna vidole.
Kwa hiyo vidole umekosa na leo unavyo.
Tulivikosa hiyo siku. Navyo ndio maana nimeshinda goli 7 she.
Una salamu gani sasa kwa wapinzani wako utakaokuwa unakutana nao?
Anakuja Singida Big Star katika uwanja huu huu wa kumbukumbu ya CCM Sokoine jijini Mbeya. Uwanja huu huu nilizungumza msimu uliopita kwamba hili ni kaburi, kwamba anayekuja atazikwa. Bahati mbaya tumezikwa sisi mechi 3. Hatukuzikwa maana tulikuwa tumekufa kabisa. Tulikuwa tunazikwa tunafufuka, tunazikwa tunafufuka. Leo tumeonyesha washangiliaji na waombolezaji kwamba msiba ni sherehe.
Baada ya kuzindukia kwa misitu.
Msiba ni sherehe. Msiba ni sherehe.
Kwa hiyo mmezindukia kwa misitu.
Leo matanga yameanuliwa, tumepata ushindi goli 7. Kila mtu anapata daktari wake kumtibu anachomsumbua.
Kwa hiyo nyinyi daktari mliokutana naye mgonjwa wenu alikuwa ni misitu.
Ni misitu. Na nashukuru Mungu kwamba hata wanyama pori wametoka salama. Hakuna madhara yote katika janga la taifa. Hakuna taarifa yote ya breaking news hivi sasa.
Misitu wafia uwanja wa Sokoine.
Na jeneza ni hili hapa.
Asante.